Amber, ni kwa sababu hapa tunapiga story just normal thing, kwa sababu hii kitu nimekutana nayo sana. Kuna rumors nimekutana nao sana, watu wanakuzungumza, nikasema nikutana na Amber inabidi mimi nimuulize.
Mungu wangu, vitu gani unanitisha?
So, si kitu cha kawaida. Nimekutana na rumors, watu wanadai kwamba Amber Lulu unavyomuona siku hizi amekuwa chakalamu, mtu wa kuwaka waka na nini. Sema yule anatumia na unga sijui na nini na nini.
Chaka, ngoja Ah, baba, hebu kata hapo kwanza. Roja. Mimi bangi tu sijawahi. Hiyo natoa wapi? Unajua watu wachanganyaga upande wa side hii na side hii. Bangi ile siwezi. Mimi niambie pombe kweli. Na haya kama hujaniona muda mrefu, wananiona wapi hawa watu?
Na mimi mwenyewe nilishangaa nikasema mimi Amber navyomjua since day one hizi rumors sio kweli.
Mungu wangu.
Kwa sababu ile kitu ukitumia hata nuru
Hebu niangalie kwa, hebu niangalie.
mimi naiona bado ipo.
Sasa hivi lini? Wewe ushaniona hata sigara navuta ushaniona. Pombe kweli Roja, sio mara moja wala mara mbili. Na naikubali. Yaani naikubali udugu.
Na unaweza ukakesha.
Ukesha tu sasa mtu hujai kuniona. Sijaona na muda mrefu.
Sasa hizi stories zitoka wapi sasa?
Hizi story labda za huko Gigi na wanavyochambana huko wanaunganisha Gigi. Unajua ukiaga Gigi na Amber wanaonaga kama ni watu. Hizo story mimi nimezisikia wanamwambia teja. Au umezisikia kwangu mimi? Lini wewe ni ndugu yangu my dear?
Mimi mwenyewe nilishangaa.
Kaka, hiyo story mwenyewe naona watu wana type teja, teja hilo, teja inanuka kiko hapa kote. Huko mimi na mimi na huko nimeingia wapi? Lini my dear?
Na kati sasa hivi una maisha yako.
Naka. Mimi hata mara mwisho hata kuniona juu ya meza bata lini?
Na mimi mwenyewe na muda mrefu kweli sijakuona.
Ndugu yangu.
Hata hiyo mitoko si ya element wapi, na muda mrefu sijakuona.
Wapi? My dear. Vitu vingine jamani, msitake watu mnatuumiza. Yaani kwa nini hapa umenishtua?
Mimi mwenyewe nilistuka siku ya kwanza nikasema nikutana.
Hata hii interview hapo kuna mambo hayo sitaki. Roja. Yaani hakuna kitu kibaya katika kitu hicho kama hicho. Mimi wala hiyo sigara tu.
Hujawahi.
Hiyo bangi tu yenyewe. Mimi tungi. Of course, yani hiyo siwezi kuikana, yani hiyo haipingiki Roja.
Unavyosisitiza. Pombe gani unatumia sana sana?
Of course. Mimi napenda yaga.
Jaga.
Yaani hiyo ndio iko kwenye moyo. Iko kwenye damu malolo malolo. Hiyo story zingine ndugu yangu usinibabikizie. Vya kwa Uncle T uko na nice una nani? Aka.
Okay, sawa.
Mbona wao hawajanitukana mimi kama mimi ni mtu wa hivyo?
Ulipokutoka na unasema?
Mbona mimi hawajawahi kusema eti mimi huyu mtu wa hivyo? Wale sina maana wanajua vitu vya mjini. Wana hivyo mtu wa hivyo mimi.
Mimi niliposikia nikasema wanakusingizia. Nikasema lazima nije nikuulize, nikasema sitokuacha.
Ah, bora umeniuliza, yani bora lakini ndugu yangu. Sio kweli.
Okay. Hivi hujutagi wewe kuchora hizo tattoo?
Sijai kujuta kwa sababu kila tattoo ina maana. Yaani sifanyi kitu mimi kwa kujuta.
Tattoo ya Vunja Bei ina maana?
Of course, ni mshasema alikuwa ananisupport. Kuni mpunga tena hamna maana. Ah kaka.
Swala la maokoto.
Moko. Halina maana. Hiyo sio kweli.
Na hii story ambayo nilisikia Vunja Bei na kulipia kodi ilikuwa ni kweli?
Ah, sasa ni maana maokoto. Kwani mtu akinilipia kodi kuna shida gani? Wamelipia kuna diva huko kuna nani, mimi nani?
Okay.
Kawaida hiyo.
Sawa. Kitu gani ambacho pia Amber Lulu mtoto wake akikua asige tabia zake? Yaani unasema bwana mimi bwana kuna muda fulani kuna vitu nilikuwa nafanya sitaki mwanangu aje apitie maisha ambayo pia mimi nilikuwa naishi.
Yaani mimi naamini mpaka yeye mimi mzaa mimi mpaka kila kitu chake. Mungu kampangia maisha yake. Yaani yeye Mungu atakachoenda nacho ndio huko huko. Yaani yeye asiniangalie mimi. Si my mother, my role model, mimi sijai kusema hicho. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa kwenye njia zangu. Mimi nimemzaa, nitampa malezi mazuri lakini naye akue kwenye njia zake atajua mwenyewe. Yaani hata atavyoviiga atajua yeye, yani kwa sababu mbele. Ila mimi nita play kama mama.
Okay. Kuna vitu ulishai kufanyaga enzi za ujawa mama na unajutia?
Ni vingi hata ningesema siwezi kuvimaliza ndugu yangu. Hata kusema labda hiki labda hiki.
Hata kimoja kwa rumors ambazo zilikuwa zinazungumzwa hivi karibuni.
Kitu ambacho yani baada ya kuwa mama yani najutaga kuzaa na ule mwanamume ambaye nilizaa naye.
Unamjutia?
Sana, yani kuna kitu kimoja kinanikwaza yani bla. Yani nikiangalia yani kuna saa nyingine nikikaa hivi hivi nilivyotulia nikiangalia Yaani mavideo manini, kuna vingine hata sijawahi kuvisema ninavyovipitia, nilivyokuwa navipitia, lakini nikiangalia mimi I'm not deserving. Yaani kuna wanawake wanapata bahati wanazaa na wanaume mpaka wanasema hivi mimi nilikuwa wapi? Hivi mimi nimemkosea nini Mungu? Sasa wengine unafanya kwa mapenzi, lakini unakuta tu na mtu tu ni yaani hicho kitu najutaga, yaani nakaa hivi, naona ni Mungu wangu. Hebu naomba hata ingekuwa kuna ile mtu usimkumbuke kwenye macho yake, kumbukumbu zipotee, usimkumbuke hata ukimwona kama niumiza naye mimi ningeona. Yaani sitaki kukumbuka. Yeye namshukuru Mungu kwa kunipa mtoto na kizazi basi.
Alikukwaza nini?
Hamna, yani sio makosa yangu, yani sitaki tu. Yaani sitaki kuna, yani sitaki tu kwa sababu tutakesha hapa.
Mwanzoni ulimkataa lakini
Nini yani tutakesha?
yani mwanzoni ulimkataa.
Of course huyo niliyomkataa. Kwa hiyo unajua kama ninayemwongelea ni huyo?
Sio huyo huyo.
Ah, unajua niliyemwongelea ni huyo? Oi.
Sijui.
Sasa unajua wewe unasemaje nilimkataa? Mimi mtajia mtu mimi simjui. Najua je labda nimezaa na mtu Msukuma huko. Ndio najutia huko ndani ndani huko wapi huko? Muhaya huko analinga huko nini unajuaje? Hai.
Sawa, sasa hivi kuna mashindano mengi sana kwenye mziki wa Bongo Flava na umekaa kimya kwa muda mrefu sana. Uko tayari kuwa na kasi ambayo mashindano ya sasa hivi yaliyopo? Tunaona watu wanatoa ngoma back to back.
Yaani speed ya 4G.
Na
Maka ukisema 3G ni uongo. 4G.
Mama Piano. Nakumbuka Piano ulikimbiza wewe ujue.
Sio hata mapiano popote ulipo kisingeli manini sicheki na wote ni mziki wa aina gani vile.
Ile singeli.
Hivyo ni yani kokote baba ili mradi changu kingi.
Kwa hiyo ngoma lini sasa?
Ah, ngoma ile tulia, tuna mwanzo tunaanza hapa.
Kolabo
Nyingi, yani collab kwa sasa hivi collab sina, sijafikiria. Lakini mashipa yangu leo yaweka ni zaidi ya collab.
jeshi la mtu mmoja.
Ukisema jeshi la mtu mmoja unaweza kutuchanganya. Mimi jeshi ambao nahitaji majeshi. Sio la mtu mmoja. Mimi jeshi nahitaji.
Sasa si wewe huna management, unapush ngoma yako mwenyewe.
Sasa si ndio jeshi la mtu mmoja lakini nahitaji majeshi pia. Utafanya kitu kimoja wewe mwenyewe hata kama ndo una yani hata. Ndio hivyo hivyo kujibamiza.
Sawa, asante sana Amber Mili Mili, Amber Lulu, Mama Ariana.
Nakubali.
Yes, tumepiga story na Amber Lulu, Amber Mili Mili of course, kwa hatujamwona muda mrefu, nikaona nimtafute tuweze kupiga naye story na afahamu kwamba Amber Lulu sio kwamba kaacha mziki kwa jinsi ambavyo pia mashabiki walivyokuwa wanadai, hapana.
Nimeacha.
Project ambazo pia zinakuja very soon. Mimi naitwa Roger Mastory, asante sana Danson K.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.